Habari za wakati huu mtazamaji wa Tuty TV. Basi habari ambazo zimetufikia hivi punde ni Mohamed Fungafunga almaarufu kama Mzee Jengua amefariki dunia. Huyu ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania. Ni msanii ambaye alitamba sana miaka ya 90 na takriban miaka kadhaa hivi alikuja kupotea katika tasnia ya uigizaji, lakini marehemu Steven Kanumba alikuja kumuibua upya, na baada ya kumuibua pale, basi Mzee Jengua aliweza kushika chati kubwa sana. Ameweza kushiriki filamu mbalimbali, kila ukipita kona huku unasikia Jengua, Jengua, Jengua. Ukweli kabisa Jengua ameacha pigo kubwa sana katika sanaa ya Tanzania, kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa akitegemewa na watu wengi, alitegemewa kama na wasanii wengi. Mtu anapokuwa anaandika script yake, basi akivuta picha ya wazee ambao aweze kuwashirikisha, ni lazima picha ya Jengua inakuja na ameweza kuwa akishirikishwa. Lakini mbali na hapo, Mzee Jengua alikuwa ni mzee ambaye anapopewa sini yake yeye huitendea haki na amekuwa akicheza vizuri sana. Lakini mbali na hapo, sini ambazo alikuwa akipewa mara kwa mara ni baba mkorofi, wakati mwingine kwa kucheza kama vile mzee mchawi, na katika maongezi yake kabisa kwamba yeye uchawi haujui na wala yeye sio mkorofi, ni mzee ambaye mtiifu sana katika familia yake. Lakini anapokuwa anapewa sini kama hizo, ni lazima aweze kuzifanyia kazi. Sasa leo hii basi hatunaye, ametangulia mbele za haki. Hatuna budi kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, hakika wote na Mwenyezi Mungu tutarejea huko, kwamba safari hiyo ni yetu sote, lakini kubwa ni kutangulia. Na leo hii basi mwenzetu Mzee Mohamed Fungafunga ameweza kutangulia mbele za haki. Kwa pamoja Watanzania wote tumuombee Mzee Jengua, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwa amani katika safari yake ya mwisho. Hapa karibuni ilisemekana kwamba Mzee Jengua alipata maradhi ya kiharusi au tuseme stroke, alipooza na katika baadhi ya maeneo yake ya mwili, na ndio ugonjwa ukaendelea hapo. Lakini pia tufahamu kwamba pia Mzee Jengua alishakuwa mtu mzima, japokuwa si mtu mzima kihivyo, lakini maradhi ndio aliyomweka chini, na hatimaye leo hii basi hatunaye tena katika ulimwengu huu. Na kikubwa zaidi ni kuendelea kuzienzi kazi zake na kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Utaratibu wa mazishi tunaendelea kufuatilia, tutakujuza. Endelea kufuatilia Tuty TV. Na kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa, kwa sababu mengi mazuri yanakuja. Asante.